Pia hadhara imehudhuriwa na mabwana wakubwa ambao sisi hatuna ndimi za kuweza kuzungumza mbele yao. Sayyid Muhsin yeye ni rafiki yake Sheikh letu almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Bwana, ambaye alikuwa ni mpenzi wake mkubwa. Walikuwa ni marafiki wawili hawa, lakini marafiki hawa wameurithi urafiki wao kutoka kwa baba zao Sayyid Ali pamoja na Sheikh Suleimani Mbwana walikuwa ni marafiki wakubwa sana, lakini ule urafiki wao wakawaambukiza watoto wao Sayyid Muhsin na Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana, mpaka Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana akawa anatuhusia kwamba Sayyid Muhsin atakapohudhuria katika hadhara yoyote, basi yeye ni wa kusikilizwa. Hata siku moja alituchekesha akasema, Sharif Sayyid Muhsin ala zote hasa akishika ile nai mpaka mahali inatiwa shada nai. Haya ni maneno ambayo ametuzungumzia Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana. Kwa hiyo sisi tukiwa mbele yake huwa tunakuwa na fahari kubwa kumwona yeye. Sasa tumemwona Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana, sasa tumemwona Sheikh Suleiman bin Sheikh Suleiman Mbwana. Kwa hiyo nimesimamishwa hapa tabarukan alayhi, kutaka baraka juu yake, na inshallah namwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka za sharifu wangu huyu, Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza ijapokuwa neno moja tu, na moja ikawa ndipo akaweza kunipa ijaza sharifu. Ndugu zangu, kumezungumzwa sana na Mheshimiwa Bozimia, alhamdulillah tumestafidi sana, lakini shekhe langu ndio ametupa faida kubwa sana kuambia kwamba kuna kitu kinaitwa mafuhumu. Mafuhumu ikiwa yanana, basi waweza ukaifasiri vile unavyoona wewe. Sasa mafuhumu ndio kitu pekee ambacho kitaweza kukuongoza katika njia ya sawasawa, na ndio utaona haya ambayo yameanzishwa na mabwana wakubwa, utaona kwamba yana faida kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yanopingwa, lakini utakuwa mzunguko wote, lakini hadithi moja tu, kullu bid'a, ndio hiyo moja tu, hakuna ya pili au ipo nyingine, ni hiyo tu. Sasa ni kukosa ule mafuhumu. Mtume aliposema kullu bid'ati dhalala wa kullu dhalala fi nnar, hapa kuna muqaddimatu kubra na muqaddimatu sughra katika kaida za mantiki. Kuna mujibatu kullia na mujibatu kullia. Kullu bid'ati dhalala mujibatu kullia, wa kullu dhalala fi nnar mujibatu kullia. Sasa mujibatu kullia ikakutana mujibatu kullia, natija yake vipi? Haiji mujibatu kullia, mujibatu kullia ikaja na mujibatu kullia, natija yake haiji mujibatu kullia, lazima itakuja mujibatu juzuia. Sasa si kwamba bidaa zote ni dhalala, baadhi bid'a dhalala, baadhi ya bid'a ni upotevu, si bidaa zote. Na ndio yale ya Sheikh anasema ni upungufu wa nini? Wa mafuhumu. Sasa mafuhumu ikiwa utaelewa vizuri, basi utaona haya yanayofanywa ni mambo makubwa ambayo tunakusanyika hapa, lengo na madhumuni kutaka thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunamtaja Mtume Muhammad, tunamtaja Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na ukiangalia hadithi imefasiriwa na wanachuoni wakubwa, Ibn Hajar Asqalani akatoa ufafanuzi wa bid'a. Albid'a asluha ma uhditha ala ghairi mithali sabiq wa tutlabu fi shar'i fi muqabali sunna fatakunu madhmumatan wa tahqiqu annaha in kanat tandariju tahta mustahsan fi shar'i fahiya hasana wa in kanat tandariju tahta mustaqbalin fahiya kabiha. Haya ni maneno Ibn Hajar Asqalani alifasiri hadithi kullu bid'a, asema bid'a asili yake ni jambo ambalo kwamba limezushwa wakati ambao bado hujatangulia. Sasa ikiwa bid'a imekuja kuikhilifu sunna, hiyo ndiyo inayokashifiwa, ndiyo amesema Mtume kwamba hiyo ni bid'atu dhalala. Sasa utaijuaje ikiwa bid'a imekuja tata mustahsan fi shar'i, chini ya kuona vizuri katika sheria? Ibn Hajar asema fahiya hasanatun, bid'a hiyo ni nzuri. Na ikiwa inakuja chini ya kuona vibaya, bid'a hiyo nini? Ni mbaya. Sasa ule mafuhumu ndipo unapokosekana, na ndio Mtume mwenyewe ameshazigawa bid'a. Kuna bid'a tu dhalala na bid'a tu man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu fa alayhi wa wizru man mpaka mwisho. Zimegawanywa mara mbili. Ndugu zangu Waislamu, sikitia ufundi hapa mbele ya mashehe na mashariki. Mwenyezi Mungu atujalie mimma yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.